Kazi ya uuzaji magazeti ni kazi ambayo wengi hawapendi kujihusisha nayo, wakidai ni kazi inayoleta mapato ya chini. Lakini kama alivyogundua mwanahabari wetu wa eneo la Nyanza, Victor Ogale, Andrew Ochieng na Lawrence ni mfano mwema wa Kenya wanayoithamini na kujiendeleza kimaisha. Wawili hao wamefanya kazi hiyo kwa muda mrefu zaidi eneo la Nyanza.
250.
Katika barabara kuu ya Kisumu Busia, Lawrence Ojwang Otoyo amekuwa akiyauza magazeti hapa Ugunja katika kaunti ya Siaya. Kazi hii alianza mwaka wa 1981 baada ya babake mzazi kuaga dunia, hali iliyomlazimu kutafuta njia mahususi ya kumtafutia mamake riziki ya kuwakimu wadogo zake baada ya maisha kuwa magumu nchini Uganda kufuatia vita kuzuka nchini humo wakati wa uongozi wa marehemu Rais Idi Amin. Kwa mujibu wa Otoyo, hali ngumu ya uchumi imewalazimisha vijana wengi kujitosa kazi hii na hivyo basi kupunguza faida aliyokuwa akipata hapo awali. Hilo lilimlazimu kununua pikipiki ili kupanua soko lake katika kaunti ya Siaya.
Mbeleni wakati tulianza 81 sikuwa naweka akiba, nilikuwa napeana yote kwa mkono ya mama. Saa ingine nilikuwa nafaulu napata 800 kwa mwezi, hata 600.
Kupitia uuzaji gazeti, Andrew ameweza kujikimu pamoja na familia yake ya watoto 10. Kwa sasa mwanawe mmoja ako chuo kikuu cha Maseno, huku bintiye akiwa katika taasisi ya utumizi wa tarakilishi jijini Kisumu, pamoja na gharama ya kulipa karo ya shule ya mwanawe aliye katika kidato cha tatu katika chuo cha upili cha wasichana cha Kisumu.
Tulienda vizuri kabisa semester ya kwanza. Tukafikiria, tukadhania ni rahisi, kumbe mambo inakuja mbele. Mwaka wa kwanza ilikuwa sawa. Sasa mwaka wa pili ilipofika, tuliwezwa, tukarini, tukaorganize mpaka harambee, lakini hatukufaulu.
Yenye anafanya kwa gazeti ndiye alitoa chini kwa mchanga mpaka dakika hii, kwa sababu kama hiyo gazeti angekuwa hakuna, sisi singepata hata mtoto aende shule. Angemaliza standard 8, niambie mtoto, we sasa tulime na we nyumbani.
Andrew Ochieng si mgeni machoni pa wenyeji wa jiji la Kisumu, hususan wanaopata fursa ya kuendesha shughuli zao katikati ya jiji hili la kanda ya Ziwa.
Na nilianza na copies kidogo tu kama standards 5. Na hiyo standard ndio nilikuwa nabadilisha na Nation 2. Sasa tunaendelea namna hivyo namna hivyo mpaka sasa naweza hata kuuza standard, naweza kuuza kama 100 copies.
Andrew Ochieng na Lawrence Otieno ni baadhi tu ya wauzaji magazeti humu nchini ambao azma na msisimko wao maishani ni mfano mzuri wa kuigwa na vijana wanaochipuza ili wajiepushe na uhalifu unaotokana na ukosefu wa ajira. Victor Ogale, KTN Leo, Kisumu.